Yetu sasa hivi bwana, tuko na Mama Hadija hapa. Kuna jambo ambalo tunapenda kuweza kulizungumzia kubwa kuliko ni lile ambalo limeweza kutokea hivi karibuni kumuhusu Mama Hadija, Mama Salama, Mama Hasani akiwemo pia na mwanae Hadija. Mama Salama, not Mama Salama, Mama Hadija, habari yako?
Salama.
Mzima?
Salama.
Salama kama Mama Salama?
Ah, tena hiyo salamu pia sitaki.
Kwa nini?
Poa tu.
Aya, sawa. Sasa Mama Hadija, tumekuja hapa bwana, tuna mambo mengi ya kuweza kuyazungumza, lakini kubwa kuliko ni hili ambalo limetoka kutokea sasa hivi kuhusiana na Mama Hadija, Mama Salama kuja kwako wewe Mama Hadija nyumbani kwako asubuhi asubuhi kabisa, kikukuta pale na kukupa shutuma nyingi sana. Na moja kati ya shutuma ambazo amekupatia ni kuhusiana na kukamatwa uchawi kwa mwanao Hadija. Kwanza unalifahamu hili kwamba mwanao amekamatwa uchawi?
Mimi nimelisikia.
Mhm.
Sikutaka kuliendelea kulikuza likawa kubwa.
Mm.
Mimi nikalinyamazia, nikajua tu mambo yatakuwa yameisha.
Mm.
Lakini kumbe lile mama lina lake rohoni.
Mhm.
Limekuja mpaka saa zile asubuhi kuja kunitibua tu.
Mhm.
Kutaka kuja kuniharibia siku ili niishi maisha yangu ya leo siku ya mkosi.
Mm. Mm.
Kwa sababu naona kama mkosi anaonifanyia.
Mm. Yeah.
Yeye vinahusiana nini sasa? Kama alimshika huko akampa adhabu akamalizana naye, alikuja kufuata nini kwangu? Sasa anatafuta ushari. Ananitafuta na mimi nianze kupaniki, nianze tufanyiane mambo ya ambayo ni ya kipumbavu. Maana mimi niseme kama mambo ya kipumbavu yale.
Ya kipumbavu kama yapi yani?
Si haya uchawi chawi tu, kila siku tuanze kurogana tu, tutafutiane sababu sio na maana. Unajua uchawi mwingine unatafuta sababu tu.
Okay, sawa. Hii issue ya kuja Mama Salama nyumbani kwako sio mara ya kwanza. Mara nyingi sana amekuwa akija. Ukifanya tu udhaifu anakuja. Unakumbuka kuna kipindi alikuja katika ile issue ya wewe na Osam. Ulikuwa umeweka kitoto kidogo ndani akaja. Nakumbuka kuna kipindi alikuja katika issue ya wewe kuwafanya wenzio wawe na miguu ya ng'ombe, nadhani unakumbuka. Amekuja mara nyingi sana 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 kwake. Mbona wewe uendi kwake, anakuja tu? Hii ionyeshe kama wewe ni mkosefu zaidi yake.
Unajua siku zote yeye anataka kuonekana kafanya nini.
Mm. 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 Mm.
Huwa mimi sipendagi kumfuatilia mtu maisha yake, kwa sababu yeye anapenda kunifuatilia mimi maisha yangu.
Mm.
Akikaa tu kidogo utamuona huyo kaja anatafuta visa tena, akija aji peke yake.
Amekuja. Mm.
Utakuta anakuja na madirector, sijui makameraman ya nini?
Mm.
Anataka kunitangazia tu ubaya kwa watu, nionekane mimi Hadija sijui vipi namna gani, yani nikipita hata mtaani watu wengine waanze kunisema vibaya. Mimi sio kama napenda, sipendi. Kila nikijituliza mimi nisiende kwake kumfuata nashindwa.
Mm. Kabisa.
Sitaki.
Mm.
Sitaki, sio kama napenda yale mambo ananifuata, sipendi.
Mm. Mm.
Na mind sana. Kwa nini ananichafulia jina mtaani? Mimi mtaani huku kazi watu wote wananiita mimi Mama Hadija mchawi, Mama Hadija mwanga, kwa sababu ya kwake yeye.
Mm.
Yangekuwa akikaa anatulia nafsi zake, ananiita kisirisiri, mambo yote yasingetokea hayo.
Mm. Mm. Kwani
Na kikubwa zaidi Mama Salama yeye anachopanukwa, yani nikifanya mimi jambo langu mimi tu, yeye roho inamuuma.
Ndio. Mm. Okay.
Inamuuma, naona sijui namna gani. Sasa hivi naona kama ananiweza sana. Kwa sababu toka niachane na yale mambo naona kama ananimudu. Ila sasa hivi tutaonyeshana.
Kama jambo lako lipi ambalo ukilifanya leo inamuuma?
Nikiwa na mpenzi mimi yule dada, roho inamnungunika.
Mm. Vitoto hivi.
Haya kuhusu. Sina kadi la kliniki mimi humo ndani.
Mm. Ah, sawa.
Nikiwa na mahusiano na kuja kufanywa maombi na mtumishi, ananuna.
Mm. Mchungaji huyo.
Sasa nimwelewe vipi? Nimwelewe vipi?
Ah, yani kwamba ukitoka na vitoto vidogo amekuja, ukitembea na mchungaji amekuja.
Nikiwa na wapenzi.
Mm.
Mtangazaji sikiliza, sina kadi la kliniki mimi.
Mm.
Kusema mimi
Ukitoa msukule amekuja.
ndo namshangaa sana.
Sasa Mama Hadija, haya mambo yote unatarajia kuyaacha lini? Mbona kama hatukuelewi? Yaani haya mambo unajua Mama Salama anayafanya ili wewe uweze kuyaacha, na mimi namuunga mkono bwana Mama Salama kwa hivyo unafanya.
Unamuunga mkono kivipi? Kwa sababu gani?
Na mm.
Yaani ukimuunga mkono, unamuunga mkono kwa sababu ya mambo mengine tu ya ajabu ajabu.
Mm. Mm. Mm.
Haya unamuunga kwa mkono kwa ajili ya nini? Mimi nisipate raha. Yaani mimi nile nishibe. Jasho nikatoe wapi? Mtangazaji, hebu jishikilie na haya maneno yako.
Ah, kwa ehe.
Kula nile nishibe.
Eh.
Jasho naenda kutolea wapi?
Kwa vitoto vikina Osam.
Nikafanye mazoezi uwanjani.
Ah, vikina Osam.
Samahani.
Hasa kweli vile vikina Osam kweli
Osam ni mwanaume, sio mtoto.
mwanaume lijali kabisa.
Unakosea yeye.
Okay, sawa.
Wakati hili vangati linatokea, tumekuona ulikuwa mnyonge sana, lakini alipofika Masani design kama ukajifanya na wewe umechangamka kidogo. Vipi?
Kiukweli Masani alivyokuja nimeona kaka analetea kampani kubwa tu ambayo ndio ikanifanya hata niweze kuongea, kwa sababu mimi yule mama namshangaa.
Mm. Ehe. Mm. Unachomshangaa ni nini?
Namshangaa kwa kweli.
Mhm.
Yeye hawezi akatoka zake huko nyumbani kwake akaja akanichamba mtaani kwangu.
Mm. Mm.
Ina maana ananimudu au ananifanyia dawa, maana nabaki kumsikiliza tu. Saa nyingine mimi nina mitikasi zangu.
Kama zipi mitikasi ulizokuwa nazo wewe?
Mbona akijaga saa muda mwingine anikuti? Mimi nina mihangaiko yangu anikuti.
Akija
Na yeye kikubwa kinachomshangaza anikuti niko wapi? Na ndo roho inamuuma niko wapi mama Hadija?
akukuti au unakuwa umejificha?
Sijifichi, nijifiche ili iweje?
Ah?
Namuogopa sana yule dada.
Sana. Si ashawahi kucharaza bakola au umesahau?
Ilikuwaga kipindi kile tu nilikuwa nguvu sina. Lakini sasa hivi mbona kindakindaki tu yule namtoa tu nampiga vichwa vya romance viwili tu ananiheshimu.
Eh. Mm. Vichwa vya nini?
Vya romance.
Vya romance ndio vikoje hivyo?
Utakutana navyo hivyo nichokoze siku moja afu uone.
Tumeona kama mama nani, mama Asani alivyotokea, design kama umepata nguvu afu mkajifanya mnamchangia wote afu kawavuruga wote wawili pale.
Katufuruga mbona kaondoka? Wewe mwenyewe si umeshuhudia kaondoka, kaona hapa balani kiingia hata nikitoka na limwiko.
Ah. Mm.
Na mbanchua nalo ila una pale nilikuwa nataka nimrukie nimng'ate.
Kakwambia mimi chuda naleta natamba kwenye uwanja wenu na mnifanyi kitu wala nini.
Mimi nilikuwa namwangalia tu. Ila nilikuwa nataka nimng'ate.
Unamwangalia umng'ate.
Yaani pale uko hujanijua tu vizuri. Nilikuwa nataka nimng'ate, nimrukie, nimng'ate kwenye pua.
Mm. Meno yenyewe yako wapi ya kumng'atia?
Alafu hii wekaka vipi? Mtangazaji, naomba uwe na heshima basi.
Heshima gani ambayo unaitaka wewe? Heshima ambayo wewe umeshindwa kuwapa watu wengine, mimi nakupatiaje mama Hadija?
Alafu ukinipa nikaiweke wapi hiyo heshima?
Ah, kwa hiyo mama Hadija, hata mimi hapa nikisema bwana vipi nini, tunaenda.
Safi tu.
Ah, wewe ndio maana mama Salama anakuzingua kia nani?
Na wewe na umbea wako, uona unafiki wako.
Ah, sio kwamba naleta umbea.
Haiwezekani uanze kumtetea tetea, unamtetea nini?
Mimi nataka kuweka sawa mambo. Sababu haiwezekani wewe mama mtu mzima kila siku kila siku kila siku mishe za uchawi haziishi.
Sasa mapenzi ya Hadija na mimi sipasi kuyaingilia, ndio maana nimenyamaza kimya, lakini yule mama anaingilia yale mapenzi ili mradi tu anichanganye mimi ili na yeye nigombane naye.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi sitaki.
Anachongelea ni uchawi wenu, sio mapenzi. Uchawi.
Akamkuta Hadija.
Mhm.
Kamkuta Hadija.
Ehe.
Hajanikuta mimi. Na hata alipokuja nyumbani hakunikuta.
Mhm.
Kwa nini asijiulize?
Wewe ndio mama.
Angepambana yeye kwenye hiyo familia yake, sio kuja kunipanikia mimi.
Wewe ndio mama, kwa nini asikupanikie?
Anipanikia ile ile nimemtuma mimi Hadija. Hadija ni mapenzi yake mwenyewe na Juma.
Ah.
Mimi sipasi kuyaingilia. Nimemwacha Hadija.
Mm.
Mimi nishaongea sana na Hadija. Na kwa ni mwanaume ni yeye peke yake hapa duniani.
Oh.
Achana naye, wa nini?
Mm.
Wa nini sasa?
Okay, sawa. Na
Mwanaume mwenyewe ana bichwa kani ni elementi sijui boneti la kazi gani? Jana umejeusi wala aligombea la nini? Kulipa tu kiki mjini. Jana mwenyewe baya kama nini?
kweli? Okay, sawa.